ONGORO. Kwani unaita kutoka wapi? ONGORO.
Yes. Ai.
Aya, kuja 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 kuja.
Ah, uko huko bana. Eh, nimekutafuta sana bana.
Kuja hapa. Mm? Mm?
Huku.
Eh?
Mambo lakini.
Niambie.
Niko salama.
Aha.
Naona nikutafuta angalau tuone vile maneno itakuwa.
Niko salama.
Eh.
Uko aje?
Ah, mimi niko fiti.
Aha.
Juu ya kanisa unaona aje ile kwaya lakini.
Kanisa iko sawa kwa sababu tunataka kuongeza piano.
Kwanza ukileta ile band, ile drum, hapo niko sawa.
Mm. Ile drum. Ah, hiyo utamiliki, utakuwa ukimiliki drums.
Eh? Kabisa.
Na masauti uko sawa.
Eh?
Masauti uko sawa.
Unakaona aje?
Ah, uko sawa. Unachanganya vizuri sana.
Eh?
Unachanganya. Hii ni Wasafi. Hii ni sitaki kusema Wasafi kwa sababu Wasafi haihusiani na mambo ya hii ni dini.
Wasafi iko nje. Na hii ni dini. Eh.
Sisi tunazungumzia mambo ya ule mwenye anakaa juu ya mawingu bwana.
Muumba.
Eh, yule anakaa juu ya mawingu.
Kabisa.
Mhm.
Sasa najua nimekutafuta sana.
Mhm. Ah, sawa niko hapa niambie.
Kuna huyu jamaa huyu mgeni aliingianga huyu anaitwa Maredio.
Unataka
Na unamuona aje?
yeah. Ako na sauti poa pia yeye.
Unamuona aje?
Yake inakaribia ya soprano. Ako sawa. Sasa anakuambia mjamaa ako sawa.
Eh.
Na sitaki atoke, siwezi kubali atoke kwa hiyo kwaya.
Lakini kuna vile hatuelewani Maredio.
Nani? Sauti ama nini?
Kuna mambo hapo nimeona kuna utofauti hatuingiliani na yeye sana. Wewe unamuona aje?
Pesi, pesi. Pesi ama ndio mwingine ama nini?
Eh?
Pesi ama nini?
Hapana, kuna maneno hapo, kuna maneno hatuendeani.
Soprano ama ni gani? Sasa unataka imbe gani?
Tangu tutoke huku na yeye hatuendeani.
Hmm?
Tangu tutoke kanisa.
Mnaenda mnaimbanga huko nje ama?
Hapana, hatuendeani.
Ah. Hmm.
Huyo jamaa mimi sijamuelewa.
Eh. Maredio. Na hata uko na sikia China ako nayo.
Eh?
China ni maredio.
Amemeza huko ama ni yule redio iko ndani yake?
Mm. Jamaa ako sawa kabisa. Ni redio.
Kuna mzivu eh?
Ni redio. Mm. Ni speaker yenyewe. Mm.
Lakini hiyo maneno itabidi tuongelee.
Hebu niambie hii ni maneno gani?
Lakini si saa hii.
Ni gani hiyo maneno? Mimi huwezi niambia kitu lazima uniambie saa hii.
Tutaongea.
Maneno gani? Niambie.
Nilikuwa nadhani kama unaelewa at least tujarekebisha.
Ah.
Lakini sasa kama hujajua, utajua tu.
Ni maneno gani hiyo?
Utajua tu.
Ni maneno gani?
Tutajua kifuata.
Niambie tu, niambie tu, niambie tu, niambie tu.
Eh?
Kama ni sauti nitajua nani ataingia kwa drums. Kama ni bass nitajua wapi nitakuweka. Hivyo hivyo tu.
Lakini wewe, yaani kama hujamjua.
Mm.
Yaani tangu si uliona tangu huyo kijana amekuja hapo.
Mm. Mm.
Hata sauti yake mani ingiliani.
Maredio.
Eh.
Mm.
Si unaona sasa huko kwa pesa wazee sasa, pesa ile yenye pesa mzito.
Mm.
Ili utoe jamaa umpeleke soprano.
Mpeleke soprano. Unaonanga huyu mjamaa hata wakati tunaimba huwa ana dance. Natakanga mtu ambaye ako active kama yeye.
Hiyo. Hapana, hapana, uchelewa ile chachi alitoka.
Hmm? Alitoka church gani?
Si ni ile kuli zile ya mapandi mingi.
Ah.
Sasa mkiongea katiuni yako juu. Unajua wale walikuwa wanatoka nje ya ki.
Maybe unaweza ukapata ni roho inamuingia. Eh. So lakini shida ni gani?
Ni huyo jamaa amani tangu tutoke huko wa mama kwa kijiji wananisumbua nini nini, nasikia eti anaenda anaambia watu eti ONGORO nini hajui kuimba.
Shida ni gani? Aha.
Na ye mwenyewe anatembea nje ya rhythm.
Kwa kijiji. Ameambia nani wewe?
Wamama wazee hapo wanasema eti ile kwa yenu nimesikia siku hizi umeanza kuianguza, eti Maredio ameinua.
Sasa wewe ni wamama wanakuletea hizo reports.
Wewe eh?
Una ni wamama wanakuletea kwa wamama.
Si ni yeye ameniharibia hapo. Si watu walikuwa wananisifu ONGORO hapa pesi yeye kwa hiyo kwaya ako sawa.
Aha.
Sasa huyo ameenda kujigamba huko sasa.
Yeye anasema ndiye ako na pesa.
Si ndio?
Aha. Sasa shida ni gani? Ni hiyo tu ya kujigamba.
Shida ni hiyo kuniongea halafu na sauti yake ili umpeleke soprano.
Mm. Mm. Unataka nimpeleke soprano?
Eh.
Au utaweza bass?
Eh?
Utaweza bass?
Ah, niko strong.
Utaweza bass?
Si ndio?
Bass natakanga speaker bana.
Speaker?
Mm.
Ah, lakini niko sawa, niko fiti.
Mm.
Lakini hiyo maneno utaiongelea sana hiyo.
Hiyo ya maredio.
Maredio. Ati
So ni sauti tu mnapishana na yeye tu.
na hiyo kuniongea eti mimi nini nini niko chini.
Hiyo kuongea ni gani hiyo tena?
Kwa mama.
Wamama anakuongea aje?
Hmm? Eti sina sauti.
Hiyo kitu lazima tuangalie.
Huyu jamaa kumbuka alikuja juzi, si ndio?
Mm.
Na kwaya ilikuwa mbeleni ikiwa sawa.
Mm.
Lakini angalia yeye.
Sasa nitaangalia, nitaongea na assistant choir master pia tuangalie vile tukarekebisha hiyo maneno.
Mhm. Kabisa.
Wewe usijali, endelea kujifunza, endelea kujifunza. Nimekuambia naleta ka piano, ka drum na hii symphony. At least tuone hiyo kwaya yetu itafika wapi. Unaona?
Lakini
Tunakaribia, unajua kuna mashindano.
hiyo iko.
Hiyo iko lakini huwa.
Lakini sasa mkianza kupishana na maredio saa hii, ama kuna kakitu mna, ama kuna kakitu, kuna kakitu, kuna kakitu,
Eh? Hapana. Hapana. Nitakuambia hiyo. Nitakuambia hiyo, nitakuambia hiyo. Lakini saa hii hakuna saa hii, lakini ni hiyo sauti.
kuna kakitu, ni bandi ama kuna kakitu?
Ni hiyo sauti, lakini tutaongea baadaye.
Kuna kakitu,
Tutaongea baadaye, nitakuambia. Sawa?
lakini kuna kakitu,
Hapana, saa hii hakuna.
nikijua kuna kakitu. Haya, kama kuna kakitu tutaonana na nyinyi. Kuna kakitu.
BINSARI. BINSARI.
Naam.
Mambo.
Fiti sana.
Umeshindaje leo?
Vema, labda za kwako.
Umeendeleaje? Kwa salama?
Uko vipi?
Kwa hiyo tutaenda leo ama?
Za masiku.
Mimi nimeshinda poa.
Tuenda wapi?
Sikuwa ya training.
Kwa mpaka next week.
Simesikia kuna mashindano hapo katikati.
Sijapata any information kutoka kwa mkubwa, lakini akinipa hiyo information nitakuwa na issue.
Hiyo ni poa sana. I think umepanga panga tena ngoma ingine ama
Mwimbaji akosangi ngoma.
kabisa. Sasa wacha nikuambie chenye kimenileta.
Kwani leo umeambiwa utembee na kamti?
Hapana. Unajua kuna tukondoo nilikuwa nimesimamia huko chini, nikaona wacha nikupitia hapa at least nikuambie.
Ama umeambiwa uchape chape watu kwa barabara? Ongea nisikie. Kuna issue? Kuna shida?
Unaona ile siku tumeachana hapa, ile time hata maredio alikuwa. Unaikumbuka?
Oh, sasa ndio nimekumbuka.
Ah, umerodi. Sasa.
Nime overload.
Oh. Sasa si ukumbuke nilikuwa nimekuacha nikikwambia kuna harusi hivi tafanya, eh?
Tutafanya ama ulisema kuna harusi kanisani?
Si nilikwambia kuna harusi?
Ongea ulichokisema mara ya kwanza wewe.
Si nilikwambia kuna harusi itafanywa, si ndio?
Lakini
Kumbe hii harusi naona ni yangu na wewe.
mimi na wewe kuanzia lini?
Si ndio? Kwa
Kapangwa na nani? Katayarishwa na nani?
kuna shida hapo kweli?
Kama pagen.
Tafadhali rudi chini nikueleze vile nasikia tumalize hii maneno.
Nirudi chini, nikakae chini ama ukamaanishaje?
Hapana. Uteremushe pressure.
Kwani pressure iko juu ya kiatu ama juu ya kichwa?
Sauti iko juu, sauti iko juu. Iko hivi. Sauti hii inataka nikuoe.
Sasa mimi na wewe tutakaa mke na mume, hiyo nyumba kitaeleweka?
Si ndio? Si ndio? Kwani kuna shida nikiimba pesi huku ukiimba tena, sauti itakuwa sawa halafu na mtoto soprano. Hiyo ni kwaya mzima.
Mimi namjua Mwenyezi Mungu.
Hata mimi namjua. Sinamjua Mungu.
Siwezi mkosea Mungu.
Angalia kama ni
Na mara ya pili, wewe nimeona mnasumbuana na maredio.
Ai.
Kazi yako kama unaona penye mwenzako ametembeza kiatu na unakanyaga pale, excuse me. Mi si dustbin, kila mtu akitaka kuingia akaingie kwangu.
Sikiza.
Usifurahishwe na sura yangu, usifurahishwe na sauti ya kwangu.
Wacha nikuulize.
Tafadhali tembeza kiatu.
Ndio maana nimetembeza kuleta huku nikuelezee vile iko. Eh? Iko hivi.
Eleza, ukimaliza ujiondoe.
Iko hivi. Umesema wewe unapenda Mungu, pia mimi nampenda. Kama ni maombi na fast wiki 2, wewe unaendanga ngapi?
Miezi 10.
Halafu sasa si utanifunza hizo miezi ingine?
Sasa ulikuwa maombi ukaambiwa utampata huyu ndio mke wako.
Kabisa.
Shindwe. Hiyo maombi ya kwenu.
Hivyo kwani huyu Mungu anakoseanga ama?
I don't think. Na ulikuwa na Yesu ama ukawa na Mungu ama ukawa na maredio?
Kwa maombi.
Hai. Tafadhali.
Kwa maombi.
Mimi sina wakati wa kuharibu.
Sasa umesema aje?
Sina muda wangu wa kuharibu ama sina muda wa kucheza nao. Tafadhali.
Ama angalia, ama nikupee time ufikirie.
Amna. Hamna. Siwezi fikiria, mi hutembea na akili za kwangu. Sikamwachi mtu. Mi hutembea na za kwangu. Tafadhali.
Naona hata hiyo kwaya sasa. Hiyo kwaya mtaendelea.
Haina shida. Kwa hiyo unamwimbia Mwenyezi Mungu. Auimbi unifurahishe mimi.
Mtaendelea. Mtaendelea.
Kwa heri. Watu wengine ni mafala sana. Mtu anakuja kanisani kuimba akapate mke. Hakuna siku yenye unaweza imba we mwenyewe ukamfurahishe Mwenyezi Mungu. Unaimba ukamfurahishe binadamu. Bebeni akili.